Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini mkoani Ruvuma imewataka wakandarasi ambao wamepewa kazi na TARURA ya kutengeneza miundombinu ya barabara za mijini na vijijini katika mkoa wa Ruvuma kutekeleza miradi hiyo kama ilivyoelekezwa kwenye mikataba ambayo wameijaza. Wito huo umetolewa na Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Hamza Mwenda kwenye hafla fupi ya utiaji saini wa mikataba hiyo iliyoshuhudiwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma.
Leo hii wenzetu wa TARURA
Kwa mkoa wa Ruvuma Kanali Hemed Abbas.
wamesaini mikataba ya ujenzi na matengenezo ya barabara za mkoa wa Ruvuma, mikataba yenye fedha nyingi. Nadhani kama nilimsikia vizuri meneja wetu wa TARURA mkoa amesema kwamba barabara hizi ambazo mikataba yake imesainiwa leo zina zaidi ya kilomita 50. Mnaweza kunirekebisha. Sasa fedha hizi ni fedha nyingi sana. Mheshimiwa Rais amezileta kwa ajili ya kurahisisha maisha ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Labda tu nichukue fursa hii kuwaarifu wenzetu wa kandarasi na wenzetu watumishi wa TARURA kwamba sisi kama TAKUKURU tuna maelekezo mahususi kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya kufuatilia utekelezaji wa miradi hii ya barabara na kuhakikisha kwamba inafanyika kwa viwango vile ambavyo vinatarajiwa na Mheshimiwa Rais. Sasa la kwanza nitaomba mikataba hii yote ambayo tumeisaini leo, nitaomba kwa heshima na taadhima meneja wa TARURA utusaidie na sisi TAKUKURU nakala moja moja, kwa sababu katika utekelezaji wa miradi hii ambayo tumesaini leo, sisi TAKUKURU tutakuwa sambamba na nyie wenzetu wakati mnatekeleza miradi hii. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, nitaomba tupate nakala za hii mikataba mmoja mmoja angalau, ili angalau tuwe tunajua je, kinachotekelezwa kule kwenye mradi ndicho hicho ambacho kimeandikwa kwenye mkataba. Lakini upande wa pili nilikuwa na neno kwa wenzetu wa TARURA. Siku za nyuma miradi mingi ya TARURA ilikuwa haiendi vizuri kwa sababu ya usimamizi. Unakuta mkisha sainiana mkataba kama hivi leo, basi mkandarasi anaachwa aendelee anavyoona yeye inafaa. Mkandarasi anazalisha certificates, certificates zinakwenda nani TARURA, hakuna anayebodha kwenda kujiridhisha, je, kilichoandikwa kwenye hii certificates ndicho hicho kilichofanyika. Matokeo yake mna sign certificates lakini kwa kazi ambazo hazijafanyika. Na hili limetokea sana, na sio kwa miradi hii tu ya barabara. Usimamizi mbovu, na ndio maana watu wanachukua hiyo nafasi, anaandika vitu ambavyo hajavifanya, lakini mwisho wa siku mnakuja kubaini kwamba fedha zimelipwa kwa kazi ambazo hazikufanyika. Matokeo yake tunaanza kuhojiana, tunaanza kupelekana mahakamani. Nina imani kwa TARURA ya sasa hivi ambayo inaongozwa na injinia bwana samani jina lake, kwa TARURA ya sasa hivi ya mkoa wa Ruvuma inayoongozwa na bwana Chinengo, nina imani kwamba kazi hizi ambazo tumezisainia mkataba sasa hivi zitakwenda kufanyika kwa viwango vile ambavyo kila mpenda maendeleo katika mkoa wetu anavitarajia. Tulisaini mikataba kama hii, utekelezaji wa ile miradi ya mwaka jana haukuwa mbaya kivile, kulikuwa na vikasoro lakini ni vidogo vidogo. Kiukweli TARURA wanafanya kazi nzuri, lakini ni matarajio ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma na viongozi wetu wa mkoa wa Ruvuma kuhakikisha kwamba miradi hii inafanyika vizuri na kwa standards ambazo zina kila mtu anazitarajia. Otherwise huwa tuna, kwa mfano amesaini, kuna dada yetu pale tumesaini hii mikataba kwa bashasha. Sasa huwa inakuwa haipendezi sana, tunaanza jina lako nani, Umezaliwa wapi, una miaka mingapi, hapo najiandaa kukupeleka mahakamani, huwa haipendezi sana. Sisi wakandarasi tutekeleze wajibu wetu kama inavyotakikana, lakini na sisi wasimamizi wa hii miradi tutekeleze wajibu wetu kama inavyotakikana. Naomba nikushukuru sana mwenyekiti kwa nafasi hii.
Kwa upande wake, Katibu Tawala wa Mkoa wa Ruvuma, Mary Makondo, alikuwa na haya ya kusema mbele ya wakandarasi ambao wamesaini mikataba ya ujenzi wa miundombinu ya barabara za mkoa wa Ruvuma ambazo zinasimamiwa na TARURA kwa mwaka wa fedha wa 2024 2025.
Mheshimiwa Rais kwa hilo na serikali yote ya awamu ya sita inayoongoza, tumeona nchi nzima ikiwa kwenye hatua za ujenzi wa miundombinu pamoja na shughuli nyingine za maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme kwamba mikataba hii ni utekelezaji wa miradi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, lakini pia ni jukumu la kisheria kwa sababu ndani ya mkataba kuna wajibu, lakini kuna haki. Kwa hiyo kwa wakandarasi tumemsikia kamanda hapa akisema, lakini niseme kwamba tunaamini mtatekeleza wajibu wenu ipasavyo. Kwanza kwa ajili ya kuzingatia muda wa mkataba, sababu mikataba ina muda, lakini pia thamani ya fedha. Tumeona namna ambavyo utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ambavyo inapokuwa haina thamani ya uhalisia wa fedha ambayo imewekwa, madhara yanayojitokeza. Kwanza tunakwamisha shughuli za kijamii kwa wananchi, lakini na maendeleo, kwa sababu lengo la serikali ni kwamba wananchi waweze kufikisha huduma, kupata huduma, kusafirisha bidhaa pamoja na huduma zote ambazo zinatarajiwa kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaamini kwamba mtazingatia wajibu, na ndio maana tumeweka sahihi, tumeshuhudiwa na wanasheria, hiyo ni commitment. Na kwa watumishi wa TARURA kama alivyosema kamanda TAKUKURU, tusimamie na kufuatilia kwa karibu ili kila lengo na matarajio yafikiwe. Sisi pia tutafuatilia kwa karibu, kwa sababu huo ni wajibu wetu. Tutakuwa na nyinyi bega kwa bega. Swala la muda, swala la thamani ya fedha ambazo zimetumika, lakini pia ukamilishaji kama malengo yalivyokusudiwa. Kwa wakandarasi, amekuja kushukuru hapa mkurugenzi mmoja wapo amesema ni kweli wamewezeshwa, wamepewa fedha nyingi. Niseme katika local content tunawezeshwa kama Watanzania, makampuni ya Kitanzania katika kutekeleza shughuli hizi. Kwa pale ambapo serikali imetuwezesha na kutupa nafasi, basi tuitendee haki kwa kukamilisha kwa wakati, lakini pia standards ambazo ziko expected tunawasihi sana. Tumeona madhara ya pale ambapo viwango vinavyotarajiwa havikufikiwa, madhara ni makubwa na kukwamisha pia shughuli za kiuchumi na kijamii kwa wananchi. Kwa maneno hayo tuta